Kwa jina mimi naitwa Othman Suleiman Mtima, ndiyo baba mzazi wa Omari Athmani Mtima. Kwa kweli sasa hivi nipo tu na watoto kila saa wanakaa wananiuliza wapi umefikia, wapi umefikia wapi, hakuna kitu chochote.
Ndio.
Matokeo yake ni jana ndio tumeambiwa wanakaa kikao leo saa 5 watatujulisha. Toka saa hiyo tuko mahali ambapo hatutaki usumbufu ili tuweze kupata taarifa kamili, lakini mpaka hivi sasa hatujapata kitu chochote. Sasa sijui nitapewa msaada gani na wahusika, kwa sababu
Sawa. Hawa waliokuambia wanakaa kikao leo ni wakina nani?
mimi nadhani hilo ni ile yule kijana wangu ndio alikuwa niliyokupa sasa hivi uongee naye, ndio aliongea nao, ambao wanasema wako Dodoma, sijui kwenye kikao. Ninachokiomba serikali ni kwamba wafanye mpango waniletee maiti ya mwanangu, hata kama ni mfupa niletee, nizike mfupa mwanangu. Leo ni siku ya 32, naumia kufiwa, naumia haya mateso ninayopata, kilio hiki ninachotoa hiyo ni msaada wowote, ni kwamba kesho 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 kutwa, yaani anazidi kunipa maumivu.
Sawa sawa.
Alafu zaidi ya hiyo, kuna watu wako hapa wametoka sehemu za mbali, gharama, hakuna msaada wote ninayepata toka kwa nani wala kwa nani. Sijui niseme nini, kwa sababu zaidi ya hapo nazidi kujitia machungu tu.
Sawa, tunashukuru. Ngoja nafikiri Mheshimiwa Rais atapata hii taarifa na tuna imani ataweza kuingilia, ataweza kulifanyia kazi.
Ndio.
Mama yetu mpendwa atakuwa pamoja na wewe. Ngoja.